Na kwa kuwa michezo ni afya, michezo ni ajira, michezo inakuza uzalendo, inaleta umoja na ushirikiano katika jamii pamoja na kukuza uchumi. Halmashauri iliona haja ya kuwa na mradi wa uwanja wa michezo Majengo ili kuwezesha jamii iweze kufanya mazoezi mbalimbali kwa lengo la kuimarisha afya zao na kuondokana na changamoto za magonjwa mbalimbali yanayoweza kuepukika pamoja na kuongeza kipato cha halmashauri. Mradi unatekelezwa na kampuni ya ujenzi ya Zeco Construction kwa fedha za mapato ya ndani kiasi cha shilingi 656,617,431. Lengo la mradi. Lengo la mradi ni kutoa huduma za michezo mbalimbali kwa wananchi na jamii nzima, vile vile kuongeza mapato ya halmashauri yetu. Utekelezaji wa mradi. Mradi huu umeanza kutekelezwa tarehe 3 mwezi wa 5 na utakamilika tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2023. Kazi ambazo zimeshafanyika katika mradi huu ni kuweka nguzo kuzunguka eneo la kuchezea, yani pitch, kujenga jukwaa hadi hatua ya jamvi, na mpaka sasa mkandarasi ameshapatiwa malipo ya awali, yani advance payment, kiasi cha shilingi 98,492,614.65.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hapo unavyoona ni ndani ya muda mfupi tu tumetengeneza uwanja huu, na tayari lengo letu na makusudio yetu ni kuhakikisha uwanja huu wa Majengo tuna uwezo wa kuleta mechi zote za ligi kuu kama ilivyo mikoa mingine. Na kwa kuanza mwaka huu mashindano ya mabingwa wa daraja la tatu nchi nzima, mashindano haya yamefanyikia hapa, na tayari TFF walituletea utaratibu wakatuambia tujenge changing room pamoja na kuweka majukwaa ili waweze kutuletea mechi za ligi kuu. Kwa hiyo endapo mwaka huu tutakwenda vizuri, na fedha hizi tunazojenga ni fedha zetu wenyewe, mwaka huu tukifanikiwa kumaliza uwanja huu, basi tunategemea kabisa mechi za ligi kuu zitaletwa ndani ya manispaa yetu ya Moshi. Lakini kwa kwenda mbele zaidi, Mheshimiwa mbunge tayari ameshaanza jitihada za kwake binafsi, sio za ndani ya kwake yeye binafsi, kwa sababu zaidi ya kwamba tunafanya sisi kama madiwani, lakini yeye ameshaanza na upande wa chini kule tayari ameshaanza mazungumzo kujenga viwanja vya volleyball pamoja na netball na basketball ili watu wa michezo hiyo waweze kupata huduma yao kule. Tayari michoro imeshatumwa, tumeshachora michoro na tayari anaendelea na zoezi hili. Kwa hiyo muda sio mrefu huenda tukaanza zoezi la ujenzi wa viwanja hivyo upande wa chini kule.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshe kusema mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 zimefika hapa katika mradi wetu wa mwisho kabisa. Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa ya kitaalamu inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa imefanya ukaguzi wa nyaraka mbalimbali na umepata nafasi na bahati ya kujionea layout ya mradi wetu pamoja na kutembelea na kujionea shughuli mbalimbali zinazofanyika na zinazotarajiwa kufanyika katika mradi wetu huu. Kwa dhati kabisa nichukue fursa hii ya kipekee niwapongeze uongozi wa halmashauri ya manispaa yetu kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo mmeendelea kuifanya, lakini kipekee kabisa kwa ubunifu wa namna hii ambayo mmeufanya. Hongereni sana wote pamoja na waheshimiwa madiwani sana kwa kazi kubwa na kazi nzuri. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tayari imeshaelezwa namna ambavyo uwanja huu ukikamilika unaenda kutoa fursa mbalimbali pamoja na kuongeza pato kwa upande wa manispaa. Hongereni sana, ni uzalendo, ni ubunifu mkubwa. Mungu awabariki sana viongozi wetu kwa maono yenu. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshi kusema baada ya mbio za Mwenge wa Uhuru kutembelea, zinabariki, zinapongeza, na kwa dhati kabisa tunayo matumaini makubwa. Niwaambie ndugu zangu, Moshi ipo salama, viongozi wetu ni weledi, mabingwa kabisa. Naamini baada ya muda mfupi wanaenda kuifanya Moshi kama Dubai. Hongereni sana, tuwapende, tuwape ushirikiano.